Wapo wao ndo wana nafasi ya kuzungumza, isipokuwa mimi ni kutangulizwa tu kujaribu kueleza lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwafikisha kwalo kuwafikishia nyinyi ndugu zetu watukufu. Hakika ni ibada katika ibada ambazo allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha mwenyewe. Na hii hakika kwa maana fupi sana ni kile kitendo cha mtu hasatan Muislamu kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumjalia neema ya mtoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mwenyewe ndo anatoa zawadi kumpa mtu watoto, muda mwingine huwa akampa inatha, akampa wale watoto wa kike, lakini pia huwa akampa dhukura, muda mwingine akampa watoto wa kiume, lakini pia muda mwingine akamchanganyia inatha wa dhukura, kizazi cha kike na kiume huwa mwingine akachanganyiwa hivi. Lakini pia muda mwingine anawafanya anaowataka mwenyewe akima, kuwa ni tasa. Haya yote ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo anavyotaka. Lakini pia katika taratibu za kuja duniani, kila mmoja, watu wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, tuna haki na wajibu wa kuja duniani. Lakini ndani ya ujio wetu duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anagawa kwamba kupitia wewe atakuja huyu na huyu na huyu duniani, na kupitia wewe hatopatikana mwanadamu kuja kwa mgongo wako wewe. Sasa katika taswira hizo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akatufundisha kwamba mmoja wenu atakapopata mtoto amfanyie hakika. Hakika kwa maana ya kwanza ni kile kichinjwa ambacho kinachinjwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Kile kichinjwa kikaitwa hakika. Lakini pia hakika ni kwa maana ya zile nywele zilizopo kichwani kwa mtoto pale anapozaliwa, zile nywele anazozaliwa nazo zinaitwa hakika. Sasa mafundisho ya Uislamu na utaratibu kwamba mwanadamu atakapopata mtoto, katika majambo anataka kufanyiwa mtoto, moja ikiwepo kuadhiniwa, lakini pia ikiwepo kulambishwa vitu vyenye ladha tamu kama vile tende. Mtoto anapozaliwa alambishwe maji maji yale ya tende. Lakini jengine pia analotaka kufanyiwa mtoto ni kufanyiwa hakika ndani ya siku ya saba. Siku ya saba mzazi unawajibika au unahusika na kumfanyia mtoto wako hakika kwa ajili ya kumchinjia kwa namna mbili. Kama itakuwa ndio wale aliotaja Mwenyezi Mungu, umejaliwa kupata mtoto wa kiume, basi utatakiwa umchinjie wanyama wawili. Lakini kama itakuwa uliopewa zawadi ni mtoto wa kike, basi utatakiwa uchinje mnyama mmoja siku ya saba. Lakini hii hali siku ya saba hiyo inaunganika pamoja na kumwita jina katika majina mazuri. Siku ya saba inatakiwa mtoto wako umwite jina katika majina mazuri, kama ulimwengu wetu wa sasa hivi tulipopiga hatua katika hili, katika kuwaita watoto majina. Ulimwengu wa sasa tunajitahidi kweli kweli. Yawezekana maalim, shekhe, ustadhu, mtu asije akakuuliza hata siku moja kwamba kwenye swala labda natakiwa nisome atahiyatu. Hii atahiyatu hii maana yake nini shekhe? Au hii atahiyatu ustadhu maana yake nini? Asije akakuuliza hivi. Lakini akipata mtoto, akipata na jina lake, hapo sasa utaona maswali yanaanza kwa mashehe na maustadhu kutafuta majina uzuri. Hili jina lina maana gani ustadhu? Hili jina linasemaje? Linakusudiwa nini? Haya yote ni katika kuonesha kwamba katika swala la kuita majina tumepiga hatua kidogo, ingawa pia pana msiba pia vile vile. Yawezekana mtu anamwita mtoto wake jina ni kwa sababu ya kuona msanii fulani anayeeti katika filamu zile kubwa kubwa, zinaitwaje, tamthilia. Kaona tamthilia fulani na yeye kapata jina mule limempendeza, basi na yeye anamwita mtoto wake bila kujua hilo jina pengine limekusudiwa nini. Lakini fil asma'i atharu, katika majina mule mna athari zinapatikanwa. Kwa hiyo unapopita mwanao lazima uchague jina lilokuwa zuri, ndio mafundisho ya Uislamu. Lakini ukishamaliza hapo, tendo linalofuata manake ni kumnyoa nywele mtoto siku ya saba. Lakini pia ndo inaambatana na kichinjwa ambacho anachinjiwa, ndo kinaitwa hakika. Hivi vichinjwa, ukianza na hizi nywele, utaratibu wake, nywele unapomnyoa mtoto siku ya saba ile, zile nywele kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa wasaa wa kipato, basi ni utaratibu wake, unazichukua zile nywele unazipeleka kwa sonara, na sonara anazipima, halafu atakwambia ni gramu ngapi zile nywele. Akisha kukueleza hivyo, utaoanisha baina kati ya uzito ule na gramu ya dhahabu. Kwa uzito ule unakuwa una thamani gani? Manake kama umepata gramu 2 mathalan, gramu 2 ukaambiwa ni 200,000 mathalan, au sijui elfu ngapi bei za dhahabu, sifahamu vizuri. Kwa hiyo uzito ule na thamani ile, ile pesa itakayopatikana kwa thamani ile, kama ungelinunua dhahabu, basi ile pesa ni katika vitu ambavyo vinavyotakiwa kutolewa sadaka kwa ajili ya huyo mtoto. Ama kichinjwa ni nyama tu ambayo inachinjwa watu wakala, lakini pia ina ishara zake, sio wajibati zake. Ishara zake moja, yule mnyama hatakiwi kuvunjwa mifupa. Hizi ni katika ishara. Mifupa yake atakatwa tu katika vile viungo ambavyo vyenyewe vinajulikana kwamba hapa pana kiungo, basi atavunjwa pale, atakuwa anapikwa hivyo na watu watakula, ikiunganika na vitu vitamu vile vile kama vipo, kama vile tende na asali na mambo mengine.
Huu ni katika utaratibu wa hakika. Lakini pia vile vile utaratibu mwingine wa hakika, utaratibu mwingine pia wa hakika, yawezekana ukachinja mnyama halafu yule mnyama, kwanza nianze na utaratibu. Utaratibu mmoja ni kama taswira hii ambayo hapa tumeitwa, mnaarifiwa watu, mnakuja eneo husika, hizo nyama zinapikwa alafu watu mnakula. Huu ni katika utaratibu. Lakini pia utaratibu mwingine ni ule utaratibu ambao yawezekana wewe ukaipika ile nyama alafu ukawapelekea watu wakaenda kula sehemu mbalimbali zile ambazo umekusudia kwenda kulitekeleza ibada yako hiyo au kuitekeleza sadaka yako hiyo. Na mfumo mwingine ni ile nyama bila ya kuipika, ukachukua tu ile nyama ukaikata, ukatoa zile nyama, ukaacha mifupa, zile nyama ukawapelekea wale wahusika, wakaenda wakapika wenyewe. Hizi zote katika taratibu ambazo unaweza ukazifanya ili kuweza kufanikisha mambo yako. Nirudi nyuma tena kuhusiana katika ibada hii. Ibada hii ni katika ibada kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ibada ambayo ulimwengu wetu wa sasa imeachwa. Na sababu ya kuachwa ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, watu kutotambua thamani ya lile jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lina thamani gani? Sababu ambayo ya mifumo ambayo tunakwenda nayo katika ulimwengu wetu wa sasa hivi. Ulimwengu wetu huu, nirudi nyuma kidogo uzungumzie ibada ya ndoa. Ibada ya ndoa ni ibada nyepesi sana kutendeka, lakini imefikia hatua sasa hivi mtu akitaka kuoa basi ana fikra zinaanza kwenda mbali kwamba je, sasa mimi naoa, watu watakula nini? Mimi naoa, ukumbi je utakuwaje? Uwe wa thamani gani na hadhi gani? Mimi nataka kuoa, vipando viweje? Watu vya kuendea kwenye tukio. Kwa hiyo utakuta hivi vyote akijumuisha, anaweza moja kwa moja akakutana na jawabu kwamba mimi katika swala, tukirudi katika swala la hakika, ni utaratibu ni huo, kwisha kabisa. Inalobakia lengine la kupika mathalan ni ubwabwa watu wale, kuita madufu watu washereheke, sare watu kukata, sijui makadi kutolewa. Huu si katika utaratibu rasmi wa Uislamu, ni mambo ambayo tumejitwika sisi wenyewe. Sasa kwa sababu hizi, mtu akijiangalia, mimi ng'ombe mathalan labda hao mbuzi wawili nao, kwa sababu hizi mbuzi wawili zinawezekana imezidi labda 200,000, nazo 200,000, lakini je, hela ya sare vipi? Mbona sina? Kwa hiyo hakika anaacha kutekeleza kwa sababu amejikuta hana hela ya kufanya nini, ya kukata sare. Lakini yawezekana akasema, mbona mimi hela sasa ya kuweka madufu sina. Anaacha kutekeleza hakika kwa sababu hana hela ya kutekeleza, ya kuita madufu. Kwa hiyo sababu hizi mbili ndizo zinazotufanya kwamba tushindwe kutekeleza ibada hii ya hakika na ibada muhimu. Mtoto akizaliwa ni mwenye kuwekwa rahani mbele ya Mola wake. Kafara yake mtoto ni kule kufanyiwa hakika. Hiyo ndo kafara ya mtoto. Lakini pia nirudi mbali, nisieleweke vibaya hapa katika kuweka madufu na nini na nini. Katika vitu ambavyo ni namna za shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo wanawazuoni wamejizuzisha, inajuzu. Moja ni katika mtu kupata neema alafu kufanya sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama wasaa upo kuyafanya hayo ya utaratibu mzima yakakamilika, alafu kuongeza na vitu vingine kama vile kuita watu wakasoma maulidi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakashereheka kwa namna moja ama nyingine, hiyo yote si katika makosa katika Uislamu. Lakini ninachokihusia mimi kwamba tusiache kutekeleza swala la kutekeleza hii ibada eti kwa kufikiria kwamba mimi sina pesa ya kufanya kitu fulani. Huu utakuwa ni utaratibu wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao hawajabahatika kufanya ibada hii, kabla niende mbali tu nimalizie kidogo. Na hii hakika inaenda siku 7. Ukitoka siku 7, imekosekana siku 7, utaongeza tena siku ya 7, siku ya 14 hiyo utaongeza tena siku 7, utaenda hivyo na witri witri mpaka pale itapokuwa mtoto labda kashakuwa mtu kashanyanyuka kidogo, pale sasa unaweza ukafanya tu siku yoyote ile ambayo utakayojaliwa. Lakini pia ikishafikia mtoto akishakuwa baleghe, kama mimi na wewe, pengine hakika hatujafanyiwa lile jukumu, sasa wakati ule kisheria linatoka kwa wazazi linarudi kwa mtoto mwenyewe, unakuwa una haki ya kumfanyia hakika wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza baba hakukufanyia, lakini wewe mwenyewe ukaamua sasa hivi ukajifanyia hakika. Hiyo pia ina ile nafasi ya nywele tu tena itakuwa haipo, kwa sababu sasa hivi tena sio nywele, ni nywele ile tena sasa hivi haipo ile katika mahesabu. Kwa hiyo ni utaratibu huo, na utaratibu mwingine ambao watu wanaufanya wa hakika nao wa kimakosa, pale mtoto hafanyi mtu hakika mpaka afe mtoto. Mtoto akifa ndo anafanya hakika, kwa kufananisha kwamba mtu mkubwa hikma, mtoto hakika. Huu si katika utaratibu wa Uislamu. Kwa hiyo tujichunge na haya, na Mwenyezi Mungu atujalie wepesi tuweze kuifanyia kazi vyema ibada hii. Tuseme hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.